Mtazamaji wa Jehova Jire TV, ukiwa unafuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, kubwa zaidi siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, ni mvua kubwa ambayo imenyesha na imesababisha madhara makubwa sana katika maeneo tofauti tofauti. Tumefika barabara Ununio katika gereji ya Bahari Auto Garage ambapo magari zaidi ya sita yamesombwa na maji, na moja ya gari ambayo imesalia ni hii X5 Benz hii ambayo yenyewe imeweza kusalia, na tupo hapa na fundi ambaye yeye alikuwa anaitengeneza gari hii kuweza kuzungumza naye hali ilikuwa vipi, lakini pia anajisikiaje kuona moja ya gari ambayo alikuwa anaitengeneza imeweza kusalia katika maafa makubwa ambayo yameendelea kutokea siku ya leo. Bwana, kwa majina ni nani?
Naitwa Omari Abdul Shemdoe.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi automobile.
Wakati mvua inaanza kunyesha ukapata wazo la kutoka kuja gereji, ilikuwa majira ya saa ngapi na ilikuwaje?
Na gereji waga tunaingia saa 1. Kwa hiyo majira ya saa 1 mpaka saa 2 ni mambo ya usafi. Kwa hiyo tumefika sasa, mvua imenyesha, tukasema tuwezi kuanza usafi, tukawa tumepumzika kwenye magari yetu. Ndio mvua kuja spidi, maana ghafla yamekuja maji tu ghafla yakatuvamia. Kwa hiyo gari zikaanza kuondoka moja moja. Baada ya sisi kutoka kwenye magari, mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kutoka kwenye gari. Kwa hiyo nilipotoka kwenye gari nimekutana na maji ya kifua.
Yaani unatoka kwenye gari na pale gereji ipo juu, lakini bado maji yalikuwa kwenye kifua.
Ipo kwenye kifua na ikaanza kuvunja pembeni, sasa ikawa inakula pembeni kingo za barabara, maana kuna mfereji ulikuwa umetengenezwa ukabomoka, ukaanza kula kote. Sasa magari nayo yakawa yanatumbukia yanapotea.
Wakati unaona gari la kwanza linaondoka, la pili linaondoka, kwenye nafsi yako nini hasa kilikuwa unakifikiria?
Ni sala tu, kwa sababu huwezi amini, yani gari yangu ndio imesalia. Gari za wenzangu zote zimeondoka na maji, zingine ziko baharini tumeweza kuziona kabisa, nyingine zimefikiwa na mchanga, nyingine zimekuwa kama karatasi, yani imefinywa, kwa sababu gari zilikuwa zinagongana zenyewe kwa wenyewe. Gari zilizondoka pale ni sita ukijumlisha IST ambaye jamaa alikimbia, aliacha gari kwenye daraja, ilikuwa ni ya saba.
Lakini kwenye gereji ambako unafanya kazi gari ambazo zimeondoka ni tano.
Ni saba, ni sita.
Sita.
Ikiwemo moja ambayo ilikuwa inapita njia ndo iliondoka na maji.
Mafundi wenzako ambao walikuwa wanasimamia kwenye hiyo gereji na magari ambayo yameondoka, hali zao ziko vipi mpaka hivi sasa?
Wapo wanapambana kutoa magari kwa sababu wenyewe walifika maeneo husika, wameona magari yao, wakaelezewa situation. Sasa mimi kwa upande wangu, huyu ambaye mwenye gari hii sikuweza kufanikiwa kumpata kwa sababu simu zangu zote zimeingia maji. Kwa hakuna inowaka, hakuna inayofanya kazi.
Kwa maana mpaka sasa hivi mmiliki wa gari ambayo alikuwa anatengeneza Benz X5 hujampata bado?
Sijampata. Kwa natarajia ni kwa bahati nzuri nilichukua video zote, ina maana gari mpaka kabla sijaondoka mpaka zinaondoka video zote ninazo. Kwa hiyo nategemea niliwashe simu nimtumie mwenyewe aone kilichokuwepo.
Pole sana, lakini mbali na magari kuondoka zaidi ya sita, je, hakuna mtu yeyote ambaye alipata madhara ya kuondoka na maji, vifo vya watu katika maeneo hayo ambayo walikuwa wanafanyia kazi?
Kwa kweli kwa maeneo hayo hakuna mtu, kwa sababu maeneo yale maji yalijaa, kwa hiyo watu walikuwa wanaona kabisa ni eneo hatarishi, kwa hiyo walikuwa hawezi kusogea. Tulichokifanya tu tumemsaidia bodaboda mmoja ambaye bodaboda yake ilikuwa inataka kuzama, naye akawa anataka kuitoa bodaboda yake akashindwa, tukamsaidia tukaitoa. Kwa hiyo tulichofanikisha ni gari moja na pikipiki moja ndio imefanikiwa kutoka. Gari zingine, banda letu la kuhifadhi spana na nini ziliondoka na maji.
Na pale saizi ni peupe kama mtu amefagia.
Ni peupe kabisa. Sio peupe tu, na vile vile pamemonyoka kote.
Mimi nikupe pole sana, lakini pia na wenzako ambao wamepata majanga haya makubwa usiku wa kuamkia leo.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji, ni moja ya fundi ambaye gari ambalo tumesimama hapa ndo gari ambalo pekee limenusurika katika gereji ya barabara kupita Ununio pale kwenye daraja ambako imemeguka. Gereji hili ilikuwa pembezoni mwa eneo lile ambapo magari sita yameondoka na gari hili ambapo Benz X5 limeweza kunusurika. Ni majanga ambayo yametokea baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo. Endelea kutazama Jehova Jire TV, lakini pia kutazama mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram andika Jehova Jire TV kwa ajili ya kupata update mbalimbali za taarifa nyingi na nzuri kabisa.